Tutaendelea kutoa huduma zetu kwenu kwa kuzingatia taratibu zilizopo. Ninyi ni wa thamani sana kwetu. Mko upande mnaofanya biashara kutafuta pesa, na katika pato lako hilo unaimegea serikali haki yake kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Kwa tunao wajibu wa msingi kabisa kuwahudumieni kwa namna iliyo bora, kwa lugha ya staha, pasipo kukukwaza. Kwa inapotokea ukakutana na lugha ambayo sio stahimilivu kutoka kwetu watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, basi unaweza ukafikisha taarifa kwa ngazi ya mbele ili tusahihishane. Ni mambo ambayo tunaendelea kufundishana na kuelimishana kila siku, kwani naamini kila kukicha kuna mabadiliko chanya yanayotokea ili kuhakikisha kwamba tunatenda haki na tunatoa huduma iliyo bora. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwaomba sana wafanyabiashara, wakati mwingine tunapowaiteni kuja tuyazungumze, ukiona ile barua yetu inakukwaza, kwa ukija na unakuja leo huyu ngoja nikamtolee uvivu. Kwa mnapoketi pale sasa, mazungumzo yanakuwa sio rafiki, kwa sababu umetoka kule una dhamira ya kushughulika na mtu badala ya kuangalia misingi anayoitumia kufikia maamuzi yaliyoko mbele yenu mnayoyafikia. Sasa hawa ni wanadamu. Kuna mwingine ukimtoa kwenye reli naye anatoka, mnaenda naye porini kule, mnarushiana lugha isiyo nzuri. Kwa hiyo niwaombe na ninyi mnapokuja basi muwe rafiki ili tuyajenge, kwa sababu tunapowaita nia ni kuyajenga.
Pia kama mlivyosikia hapa, kila Alhamisi ni siku ambayo tumeitenga maalum kabisa kwa ajili ya kuwasikiliza nyinyi walipa kodi, na hapa kwetu Shinyanga huwa tunakuwa pale kwenye mnara wa Voda pale, yes, kwenye jengo la uwekezaji pale tuna chumba chetu pale, huwa tunakuwepo kila Alhamisi. Kwa hiyo tunawakaribisha, kama una kero zako fika pale utatukuta sisi. Mimi mwenyewe huwa nakuwepo.
Hiyo pengine tusiwe tunasubiri mikutano kama hii, tujenge utamaduni wa kuwa tunaenda tunazungumza, itasaidia sana kuliko kuwa tunazunguka tunatembea tukiwa tuna changamoto za kibiashara.
Kuna ile pesa ambayo mnatukadiria kwa ajili ya kulipa kodi ile ya mwenye nyumba. Hiyo inakuwa ni changamoto kidogo. Wenye nyumba wengi wamekuwa ni wakorofi. Unampelekea ile karatasi, unamwambia unatakiwa kulipa kodi kiasi hiki hapa na control number hii hapa umepewa, utalipa kiasi fulani kwa mwaka. Mwenye nyumba anakuwa mkorofi, anakuambia siwezi nikailipa, kwa nini hawajanifuata mimi? Wameandika hii karatasi kwa jina lako, mimi hiyo siifahamu. Kama huwezi kuilipa wewe mwenyewe, uhame kwenye pango langu. Sasa tutahama sehemu ngapi? Na sisi ni wafanyabiashara, na unakuta umechagua labda ile ndio location nzuri ya biashara, utakuwa unahamahama mpaka lini? Mwisho.
Mimi nilikuwa naomba kamishna kwenye swala la viwango ya spare tunavyowauzia wananchi. Mwananchi amenunua spare, anakwenda kuifunga, haifanyi kazi ambayo ilikuwa inatakiwa ifanye, na risiti nimetoa, inabidi arudishe ile spare. Sasa akirudisha spare na risiti nimempa, wakati mwingine na hela namrudishia. Kwa hiyo itaonekana mimi nimeuza. Nikifikisha wa namna hiyo 6, 7 mpaka 10, risiti zinakuwepo nyingi, au naonekana mimi nimeuza. Sijui hapo mnatusaidiaje? Spare nyingi feki, labda niseme hivyo.